Mwenyewe nyumbani kwako.
Sonia, una wasiwasi gani mpenzi wangu? Hata wewe pia hapa ni kwako.
Lakini mimi sijapenda.
Nini kimekuleta? Yaani umekuja kutafuta nini? Kufuata nini wakati mimi nishamalizana mama yako hajakueleza? Ah, mama yako hajakwambia mimi na wewe tushamalizana. Yaani tegemea hapa kwangu hukanyagi tena. Yaani hukanyagi tena. Sasa nini kimekuleta? Yaani wewe umesahau nini?
Maneno yote uliyoenda kusema kwenye familia yangu hakuna hata moja lenye ukweli ndani yake.
Eh. Hakuna hata moja lenye ukweli. Yaani mimi nimeenda kuongeza ongeza maneno. Potelea mbali. Yaani kuna ukweli hakuna ukweli. Mimi na basi yaani nishaamua. Yaani ulichomwambia iko ndo nimeamua maamuzi yangu.
Sikiza nikwambie wewe, kama wewe umeshindwa kuniambia mimi, mimi nitakwambia ukweli, sitakuficha.
Sawa, nimerudi sasa.
Kweli baby? Sawa baby, nataka unipe mapenzi moto moto.
Usijali, leo ni usiku wetu.
Sijui unanielewa? Siko tayari na siwezi kuachana na wewe, sing'oki na siendi popote. Kama ni maisha tumeanza mimi na wewe, siwezi kuondoka. Sijui umenielewa we mbaba?
Bwana watu wengine bwana. Sasa ung'oki, yaani unang'ang'ania nini watu mimi nishaamua.
Sasa hivi anapitia wakati mgumu kweli kweli, yaani kuna muda namtizama namuona ana mawazo mengi, mara anakaa analia, inaumiza sana kwa kweli.
Shemeji, mimi nisemeje? Mungu tu hamfanyie wepesi, hampone majeraha yake anayopitia kwa sasa. Mimi naamini atakuwa sawa, naamini atakaa sawa. Sisemi kwamba atakapopona atakuja kunikumbuka, siamini kwenye hilo pia, sidhani. Maana shemeji, unajua kwa kipindi kirefu mimi nimepitia mara ngapi nilikuwa namfuata kijiweni kwake, na nyie mkiwa mashahidi, nalia, nilikuwa nalalamika shemeji kwa ajili yake.
Ah, ujue nashangaa sana ni kwa nini upo mtoto mzuri, mtoto na maadili ya dini.
Kaka. Kaka.
Ah, vipi bwana?
Safi. Mbona saizi umelala?
Ah, bwana we. Niko nimepumzika hapa, nimekaa we. Mwisho usingizi umenichukua. Yamenikuta mwenzie.
Nini tena?
Ah, bwana we. We acha tu.
Kwa nini hakuoni wewe? Anaenda kupambana na magumegume huko.
Mimi naona ndo malipo ya Mungu. Mungu amenilipia. Shemeji, nilikuwa na swali, nilikuwa naomba Mungu, nafanya ibada. Acha apitie shemeji, acha apitie. Sawa, naumia, lakini acha naye aone, acha aone nilichokuwa napitia mimi. Nilipitia, niliteseka moyoni, japokuwa sura ilikuwa na furaha kwenu, haikujionyesha, lakini nilipitia wakati huo.
Mi naamini kitu kimoja kwamba hata dhahabu ili mradi iwe ya dhahabu ni lazima ipitie katika moto mkali. Haing'ari hivi hivi, ni lazima ipitie kwenye moto ndo iweze kung'ara. Kwa hiyo hata mimi naamini haya ambayo unapitia leo, ipo siku yatakwisha, ipo siku na utakuwa sehemu salama, shemeji.
Shemeji, nimevumilia, nimevumilia mimi. Wewe ulikuwa shahidi, acha kumtetea mwenzako. Nimevumilia, Mengi shemeji yangu, nitavumilia mpaka lini?
Ah? Mama kunipiga matukio hapa nyumbani, si ndio? Eh. Iko mamake. Inatosha mamake.
Be.
Nafikiri utakuwa umeenjoy mpenzi wangu, sawa?
Sana. Nimeenjoy sana.
Wewe nyumbani basi mpenzi wangu, mwe bibi. Nadhani unamjua bibi yako.
Ndio namjua. Ila lile ombi langu vipi?
Ah, usijali kwa sababu na mpango wa kukutoa kesho Mungu akipenda. By the way, haina shida. Tukitoka nitakukaribishia.
Unaweza kujua kitu? Tunaenda
Ah. Baby. Nilikwambia nitakusurprise. Kwa hiyo usijali. Nitakusurprise. Sawa mpenzi wangu?
Mimi nataka kujua.
No. Why bwana? Why? Utajua kesho. Sawa.
Yaani unajifanya una mahaba ili usiniambie.
Usijali, why?
Ombi la mwisho. Nikwambie. Utakubali? Nataka nije nikufungulie mwenyewe mlango. Usicheke.
Ah, okay, sawa basi poa. Njoo nifungulie mlango.
Sawa. Usitoke, nakuja mwenyewe.
Shemeji, kwanza naomba unisamehe kwa nilichokifanya kwako, lakini hiki nilichokifanya kina sababu. Sijawahi kuamini kama mume wangu ananipenda. Kwa hivyo nimefanya hivyo ili kuamini, je, ananipenda au la.
Hivi shemeji, unajua umefanya makosa makubwa mno.
Faraja ya moyo wangu inatokana na makelele sana ya mume wangu, maneno, visa. Kwa hivyo naomba unisamehe sana, sijafanya kwa makusudi. Mimi nataka kujua, je, ananipenda au hanipendi?
Na ilikuwa ina haja gani ya kufanya mambo hayo? Wewe ni mke wa mtu na yule ni rafiki yangu. Isitoshe, huu ni ugomvi mkubwa sana. Licha ya ugomvi, vipi jamii itanifikiriaje mimi? Rafiki yangu mimi atanifikiriaje? Shemeji, umenikwaza. Shemeji, kwenye hili jambo umenikwaza.
Sawa shemeji, naomba unisamehe.
Kwani na mimi kukusaidia majukumu siku moja moja sio mbaya.
Ah, ndio.
Sasa nimekuja tu.
Kwa hutaki kwenda nyumbani sasa hivi?
Kwanza mimi hata sikuwa nataka niwahi kurudi.
Hebu acha mambo yako bwana. Wewe nyumbani, unajua bibi yako ni mkali sana.
Hamna. Mimi napenda kuwa karibu na wewe.
Sawa. Haina cha mambo yako. Alafu hebu wahi kesho nikutoe basi kama nilivyokuambia, sawa?
Mimi sitaki. Sitaki.
Naona
Sitaki. Unajua ni handsome.
Sawa. Sikia. Hebu acha mambo yako, wahi basi kesho.
Wewe ni handsome, unajua kutafuta hela.
Ndio najua.
Na unajua kunihudumia.
Sawa, najua.
Basi nipeleke mpaka pale.
Sikia, hebu wahi.
Ah ah.
Sasa kesho.
Toa.
Ndiyo, lakini naomba unisindikize mpaka pale.
Mideko. Wewe nyumbani, unajua bibi yako unazingua sana.
Sijalizika. Na mimi nakupenda pia.
Yaani wewe shida yako ndio hiyo. Mimi ndio mtawala, yaani utake usitake mimi ndio mtawala. Unanuna nuna unanuna nini wewe? Vipi hapa? Nini shida? Mtawala nimefika, kuna tukowe na amani. Wewe mtawala nimefika unanuna nuna. Mimi ndio mtawala, utake usitake. Yaani mimi ndio mwenye nyumba. Kaa ukijua. Yaani hata unune ufanyaje? Mimi ndio mwenye nyumba. Mwenye nyumba anakuja ananusha bila kile masoni. Shoo, shoo. Mbavu. Alafu kumbe una akili. Yaani nataka kwenda ku. Yaani umejuaje kama toka juani? Toka juani nje ni nawe. Mbavu. Unatoka kwa wewe? Wewe unune na kutumia mimi. Mpuuzi wewe. Ana akili huyu mwanamke. Mpuuzi, mpuuzi na yoga mimi hapa. Muuni lakini ngoja kwanza. Hivi huyu mwanamke kweli uadui tulionao, ishi kivyako, kaa kivyako, yaani tusifuatiliane na kilima jakuo. Mimi mtoto wa watu lakini hajawahi kumbwa na akili. Yaani mafunzo yote aliyopata hajawahi kupewa. Mafunzo kumwekea mwanaume hajawahi kupewa. Hajawahi kupewa kumwekea maji mwanaume.